Nguo na maua.
Shukran sana Karen Omai kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele, wazazi na walimu katika shule ya msingi ya upili ya Moi Kabarak wamefanya ibada ya maombi kwa wanafunzi watakaofanya mitihani ya kitaifa mwaka huu. Idadi ya wanafunzi hawa kwa jina la kimajazi The Jonathans ikiwa zaidi ya 800 wakijumuisha wale wa kidato cha nne, darasa la nane na la sita. Wazazi na walimu na wanafunzi hawa wameonyesha kuwa na imani watapata matokeo bora katika mitihani hiyo na kuibuka washindi nchini. Ken Gachuhi na taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa maombi hayo, naibu chansela wa chuo kikuu cha Kabarak Profesa Henry Kiplagat ametaja darasa la mwaka huu kama lililo na idadi kubwa kabisa katika historia ya shule hizi. Itakuwa historia kwa nchi ya Kenya, kwani miongoni mwa wanafunzi watakaofanya mitihani ya kitaifa mwaka huu ni wale wa darasa la nane ambalo ni darasa la mwisho chini ya mtaala wa 844.
And they should not be a failure on earth. We are all successful people. The Bible says God has blessed us through Jesus Christ.
11.25 is your portion in Jesus' name. Grade 8, I would also like to declare that 407 mean score is your portion in the name of Jesus. Grade 6, exceeding expectations is your portion.
Wakati wa maombi hayo, wazazi na wanafunzi wameonyesha kuwa na imani kuwa wataandikisha matokeo bora katika mitihani hiyo.
Getting more spiritual and spending time in prayers creates more psychological comfort.
Hatutawaangusha kamwe. Iwapo hatutapita, tutapita sana.
Wakati wa maombi hayo, wazazi na wanafunzi wameonyesha kuwa na imani kuwa wataandikisha matokeo bora katika mitihani hiyo.
That you have set a target of 11.25, and Bishop revised it upwards and said 11.50.
We as a school, we have a strong belief that these sets of candidates will post exemplary performance, and may success and victory be your portion, candidates.
Profesa Kiplagat akiwaomba vijana nchini kujiunga na chuo kikuu cha Kabarak ambacho kimetoa ushindi nchini na kimataifa.
The Pharmacy and Poisons Board examined our students and we received 100% pass. The only university that achieved 100% pass in the Pharmacy and Poisons Board examinations.
Ken Gachuhi, KTN News.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC inachunguza jinsi shilingi